Kwa majina naitwa Kidero Jasuba, mimi ni mtu wa one term hadi siku nitakufa nipeleke kwa hiyo mochari Orengo. Nimekubali kupelekwa huko. Sasa Mr. Speaker, kabla sijaingia kwa mada, mimi niko na matanga kidogo, mama yangu akunilea alikufa. Naomba wale watu viongozi wetu walinda mwananchi msimame na mimi na tutaenda nyumbani wakina Songa Songa, tushapanga wale tu mmekaribishwa mfangano, tutaenda na kama itakuwa mzuri tutachukua tu media wawili tuende nayo nyumbani, tutawashikilia.
Wanajua huko ni kuogelea.
Mr. Speaker, mimi nikiingia kwa hii mada nitaanza na hii mada ya Gachagua. Ukweli wa Mungu, wao watu kwa sababu wanafanyia Gachagua, Gachagua ndiye alikuwa threat. Walikuwa wanajua Gachagua 2027 akikuwa kwa ballot ama akikuwa mtu atashika mkono huyo mtu atakuwa president. Ndio kwa sababu wameamua kuimpeach Gachagua. Sasa sisi tunasema hivi, hata Gachagua kama bado ameimpeachiwa, bado tutasimama na Gachagua kwa sababu Gachagua huyu ndo alifanya huyu mwenye mnasema president yeye ndo aliwekwa ndo akakuwa president. Nyinyi wenyewe mwenye mnasema two term amkusupport Ruto. Huyu Gachagua tu mbaya mwenye mnatusi sijui Mbuta Lukaso, sijui Kofilo Mude. Huyu jamaa alisema kama tuna hii serikali mnalilia. Hii serikali kukua yenyu. Ukiona mtu kama huyu, yeye alikuwa anasema alikuwa na support Raila Amolo Odinga. Lakini wakati walisikia wanaenda kwa nyumba wenyewe, walienda na akili yao yote. Wameacha akili, wamepeleka kwa akili yote State House, na hata wajui kitu wanafikiria. Mr. Speaker, acha nikuambie. Ukisikia mtu anasema ati Gachagua ni si threat kwa William Samoei Ruto, wacha nikuambie, mtu mwenye anafanya William Samoei akikonda sana kwa hii Kenya, hata sana regret kwa nini alimuimpeach ni Gachagua. Kwa sababu Gachagua anajua siri zote venye waliiba kura. Gachagua ndiye alikuwa anatafutia huyu jamaa Mount Kenya hapa kura. Ruto mwenyewe, pesa ya Ruto alikampeni naye ni Gachagua alitoa pesa. Ndio kwa sababu hiyo kitu lazima iko inauma. Hakuna mimi naweza simama na wewe nikusaidia the last minute alafu unakuja na niruka. Mimi wacha nikuambie. Wao watu wanasema two term, wao watu wa Jaluo wetu wao. Wao wapigangi kura. Wao ni masangwenya tu wezi. Makateli. Bwana, wacha nikuambie. Hao ni masangwenya wezi wa makateli. Wao watu wanapenda kudandia vitu za watu. Wewe mimi nashindwa sikia. Wacha nikuulize swali. Nataka nikuulize. Mtu kama huyu engineer ashaipitisha president gani? Mtu kama Nywele Sauce ashaipitisha president gani? Mtu kama Moshi Wana ashaipitisha president mgani? Hiyo ni team failure yote. Ndio kwa sababu sisi tulisema tutafuata viongozi wenye watatupeleka Singapore. Ile Singapore ingine ile ni ya makatels. Mimi nataka niwaambie, nikitoka kwa mada ya Gachagua naingia kwa mada ya Orengo. At least Orengo yeye ametengeneza mochari. Sisi kwetu Homa Bay mtu akikufa anabeba kwa ile kitu inaitwa Parama Jambi. At least nyinyi mko na mochari, mna tusi na nani ametengenezea mochari. Bwana, kifo ni kitu, hata kama niko hapa naweza toka hapa na nianguka hapa Bisenta na nikufe. Kifo kila mtu atakufa. Hata kwetu mtu wa kamera mwenye unanimulika hapa utakufa.
Eh, shidi we.
Hata huyo president wenyu huyo. Hata huyo president wenyu huyo.
Wewe hapana.
Huyo tu. Hata yeye ataenda tu. Si nini? Yeye si mawe ama yeye si Mungu. Mungu peke yake ndiye hawezi kufa. Lakini sisi lazima tutakufa. Mr. Speaker, ukitaka kuangalia mtu mwenye amefanya at least Wajaluo tuko pamoja ni James Orengo na Babu Owino. Ukiangalia watu wengine, hao watu ni wezi, wana juzi wameenda pale Siaya wamebeba kina watu na matingatinga. Mtu anabebwa na tingatinga na anapatiwa tu, mtu anapatiwa 200 bob. Then wewe mtu bado anasema two term. Two term unaweza enda kulipia mtoto wako school fees. Sisi tulibeba watu hapa tulichukua watu kama tano hapa. Watu siku hiyo alikuwa anatembea kama mfuko iko hivi. Kwa sababu ya James Orengo. Sisi tunajua ukienda rally lazima urudi ununulie mtoto maziwa. Ukienda rally lazima ujue, lazima uende utafute malaya. Lazima utafute malaya. Lakini pesa hii ya tuta, hii pesa ya Linda Ground hii, huwezi tafuta nayo hata malaya shilingi 2. Bwana, huyu kama huyu ndio mtu wa tuta hakuenda. Alikaa tu kwa hii kiwanja. Mimi nataka niwaambie nyinyi mpigeni tu tutam yenyu hiyo. Lakini 2027 sisi tuko na viongozi watatuweka mbele. Sisi tuko na Sifuna za kusimama president, tuko na nani Noria anaweza simama president. Hata kama hiyo United Opposition haijajipanga, sisi tunasimamisha Orengo kuwa president, alafu Sifuna kuwa vice president. Hiyo ndio itaenda hivyo kama mmekataa sauri yenu. Na nataka niambie Matiang'i. Matiang'i, kama huwezi kuwa president, wewe enda uendelee na kazi yako kwa Amerika. Kwa sababu wewe mwenyewe au uwe jijui Hata nyinyi mkiona ule Matiang'i anakaa president kweli?
Hakuna.
Ndio nataka tu niulize. Mkiweka Sifuna hapo na mweka hapo James Orengo. Na mweka hapa Kalonzo, nani anakaa president? Nani anakaa president? Sasa Matiang'i mwenyewe anakaa kama goon. Anakaa goon. Bwana ule jamaa ule ni goon tu. Ule si president. Sasa sisi tunajua Matiang'i toka huko. No, not Matiang'i. Kalonzo toka huko kuja huko Linda Mwananchi tukupange. Na kama umekaa hapo utaitwa utatusiwa tu mambo ya jela. Asanteni.